There a failure that you cherish the most?
A single failure, not per se. It's been a row of failures that have taught me lessons over time. But there are those that would stand out, I guess.
Okay.
Because maybe because of the emotional pain I felt, I guess, or maybe the lesson that I learned later on.
Okay.
So the one that stood out for me as a creative is I died in a wedding.
You died in a wedding?
I died. I bombed. Yeah.
Ilikuwa wedding ya watu unawajua uje?
Bwana, hao watu kwanza wedding hiyo ilikuwa ni mimi hao watu siwajui vizuri.
Okay.
Ni MC alikuwa Koi. Tukaenda, mimi nimemsindikiza tu.
Uh-huh.
Fika kule sasa hiyo wedding chakula ndio wedding ni Msimbazi, chakula kinatoka Kigamboni. Hallelujah.
Hallelujah.
Haya, utajua Mungu naye ana utani. Haya, chakula kinatoka Kigamboni, sawa. Sisi tumekaa pale kwenye ile wedding imeenda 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 imeenda. Sasa unajua ukiwa kwenye wedding kuna namna fulani hivi inakuja kama mbona kama unatakiwa muda wa chakula hivi. Yaani your system says it. Lakini sasa chakula hakijatoka Kigamboni.
Mbona nimekaa hivi nimeshaona matangazo yote.
Chakula hakijatoka Kigamboni. Wananchi wameshashtuka mbona kama Badeo, Basi chapa chapa hapo kidogo, vutavuta muda by time.
By time. Take. Kwa ulikuwa hujajiandaa?
Sasa mimi hapo stari na joke zangu mbili tatu nazikubali.
Yeah.
Ai. Mimi nikiichapa hiyo uwe nani asikubali hiyo. Poa mwanangu. Pamoja na uoga uoga haina noma mwanangu. Wewe piga ile nani, piga na ile ya Wachaga ile yani itakubali. Afu pia bwana harusi mwenyewe mwanangu yeye anaomba tu perform, bwana harusi anakujaga kwenye show. Okay. Wape mic. Nipe mic. Ta, haya jamani, sina na nini? Haya anafuata sasa kwa ajili ya kuchekesha Deo gratius. Haya watu wanakuangalia. Bwana harusi, bibi harusi. So I'm looking for a way to even like Okay, connect this thing.
Connect. Break the ice.
Haya pap pap nimuunganishe. Haiji kama inakuja. Sijui nini. Nikasema sasa ngoja nijaribu. Nikaanza na joke ambayo sasa ni top top. Nikajaribu joke yangu moja ya Wachaga. Wakati nafanya ile joke katikati nikagundua mbona kama mna Wachaga humu. Leo ngoja tubadilishe gia hewani. Nikabadilisha gia hewani. Sasa this is when I knew it was completely over. Kuna joke bana inasema hivi hao Bongo Movie, hizi movie wanazoziandikia huwa wanawaandikia Watanzania wanaokaa wapi? Kwa sababu mimi nakaa Dar es Salaam na Tanzania sehemu nyingine zimekaa. Mbona hao watu mimi sijawahi kukutana nao? You know? And then it's like, wow. And then there's a joke. Unakuta mwanaume ameingia nyumbani kwa mke wake, anamwambia mwanamke wangu, tazama sasa nyumba yetu imefana na uzao wetu umetaradadi, nanuia kukupenda milele. Kweli mke wangu, mume wangu, sitaki. Who speaks like that?
Nataradia.
Hiyo tu mke wangu. Unaona sasa nyumba yetu. Unaelewa that whole grand presentation. So to connect with the audience, nikasema ila Bongo Movie sio wanaandika movie wanaandikia na eti shangazi yangu. I'm pointing at one person. This is one person unamuuliza so that they can nod or nini so that you can keep going. Nikamuuliza, shangazi yangu, eti wewe niambie lini wewe mume wako ashakuja nyumbani kwako akakwambia mke wangu, tazama sasa nyumba yetu imekamilika, uzao wetu umefana. Yule mama akaniangalia akaniambia kila usiku.
Hakutakiwa kujibu.
Kila siku. Au kweli Bongo Movie ya watu hao. Bro. Nilitoka nje baada ya kufa nikatoka nje. Alafu unajua watu baada ya kufa comedians bana tunaonewa sana. Mtu anakuja anakuambia show kali mwanangu, watu wajielewa show kali bana wapi bana wewe bana Bana wewe show kali bana wapi bana tumeona wote bana mimi nimekufa bana wewe utakao wajielewa nini bana. Nikatoka nje nikampigia simu comedian mmoja anaitwa Nalimi.
Nalimi nimekufa bro.
Nalimkubali sana. Yeah.
Akasema ngoja, umekufa wapi? Kwenye nini? Kwenye harusi. Achana na wasenge.
Harusi au?
Yeye kumbe naye ameshachukulia kwamba watu wa harusi hawaelewagi.
Hawaelewa, yeah.
And I was like, yeah, context.
Context though, context. They're not there for you.
And then yes, so I wrote myself a neck.
They're not there for that.
Hiyo note inayo hata kwenye simu mpaka leo ipo na imeandikwa tarehe 2018, imeandikwa note to self, fuck wedding.
Fuck weddings.
And then ndo nikaja kugundua sasa kwamba bwana, sikiliza Deo, anawezekana akawa anakujua bwana harusi akisha kazi hayuko kwenye hiyo picha. Wewe ni superstar kwa huyo mshikaji. Hawa shangazi necessary, they don't care. But have I ever done a wedding again? I tried one. Died again.
So the lesson was clear.